Na tulete ule umoja wetu sisi kama Waislamu.
Nao waumini wa dini ya Kiislamu katika kaunti ya Migori wamemshauri Rais William Ruto kuendeleza juhudi za kuliunganisha taifa hili. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Omar Ibrahim Hussein wakati wa maombi ya Eid mjini Migori, waumini hao wameikosoa kauli ya naibu wa rais Rigathi Gachagua ya kushinikiza mfumo wa one man one vote one shilling katika ugavi wa rasilimali za kitaifa, akisema kwamba unalenga kuwagawanya Wakenya kikabila.
Wengi tunaifahamu. Kwa hiyo tumakinikeni.
Ku jiro wallahi iimanuka la yukammil. الرحمن وهي الرحمن عليه الصلاة والسلام روى البخاري ومسلم.
Naibu wa rais nafikiri alipita kazi ya DO na DC, na anaonekana bado nakumbuka hayo tu, labda yeye ni kiongozi ya location moja ama district moja, hakai kama kiongozi ya taifa ya kuongea mambo ya kuhusu nchi. Kwa hivyo tunatoa mito, kuna rais yetu Dr. Samoei Ruto aunde kikundi ya kitaalamu ama juri ya kuchunguza minendo ya huyu nini naitwa Kigadi sijui nani, minendo yake naweza leta hatari kwa nchi, ama bunge afanye vote of no confidence, aondolewe katika chuo. Haistahili kabisa. Hii ni kiongozi ya jimbo, aongee jimbo yake.
Pia mambo yake yeye anaongea, sijui kama anaelewa vitu ambaye anaongea, lakini siasa labda imeshinda yeye. Amechaguliwa tu kama vice president ndio, lakini siasa yenyewe ya ndani hasemi siasa. Siasa yake mi naona hii ni kidogo sana. Siasa ile ambayo mtu amekomaa haongei vile anaongea.